Angalia masauni.
Na mũrĩithi he handũ twariganĩrwo mũndũ aingĩre ngurubu na athiĩ kanitha.
Nzomo. Tulifikiria kuzika Njeru kwa ngunia sababu tuliangalia tukaona hakuna usaidizi huku kwao. Hakukuwa na kitu yoyote tungeuza ndio tusaidie Njeru. Na hapo ndio tulishauriana na hawa watu wa kijiji, tukaona tuite mheshimiwa yenyewe tuliochagua anaitwa Peter Karenga, tuone kama anaweza kusaidia. Sio mtu ya kwanza kuzika kwa ngunia, lakini ni kukataa tu kutoa kwa pesa ama wakakosa pesa ya kutoa kwa ngurufu. Ni kuufa asubuhi na tunazika saa 8.
Tulikuwa tumeamua kuzika Njeru kwa ngonia kwa sababu hakukuwa na uwezo mwingine. Njeru hawakuwa na watu wao, watu wao hawakuwa na gurubu. Njeru hawakuwa kwa gurubu. Hiyo ndio kitu ya kwanza tulikuwa tumeamua kuzika Njeru na ngunia. Kwa kanisa, hakukuwa kwa kanisa, hakukuwa kwa ngurubu. Watu wao hawana pesa, hata wao mama yao mjukuu baba wao alikufa. Sasa hiyo ndio tulikuwa tumeamua.
Ambia hivi, tafadhali, hii dunia tuko tumepitwa na ule wakati wa kuzika watu kwa gunia. Ikiwa mtu ambaye hajaingia kwa group ya mazishi, tafadhali, hilo ni jambo la kwanza. La pili, ni lazima tuende kanisa, kwa sababu huyu angekuwa anaenda kanisa, kanisa ingechukua jukumu, ama hizo chama za mazishi. Mimi naomba vijana mahali huko, tafadhali jaribu uwe kwa group, ili kesho ukienda usituache na shida. Sisi tunasema hivi, wale vijana wote tutawatafuta, tuhakikishe wameingia kwa group, kwa sababu kunywa wanakunywa na hizo pesa ni pesa kidogo. Alafu pia ninataka kuambia mambo ya NHIF. Ninajua hii serikali itashughulikia wale hawawezi enda hospitali, kwa sababu kuna watu wanakufia kwa nyumba na hawana hata pesa ya kwenda hospitali. Kama huyu amekuwa mgonjwa karibu wiki nzima na hakwenda hospitali kwa sababu atapelekwa na nini? Mimi ninaomba mtu asinyamaze na shida zake.
Njeru kuishi kwake alikuwa anachunga ng'ombe. Na vile akichunga ng'ombe kwa kichaka alifichukiwa na ile mamba. Mamba ilipomfichukia ilimmeza nusu. Kwa ile hali nzuri ama mguu mzuri, yule mwenye walikuwa naye alikuja akakuta Njeru amemezwa nusu mwili, akakata ile nyoka mamba mkia, ndio mguu wake alikuja hivyo. Njeru kwa kuishi kwake amekuwa na mashida mingi mingi, juu kutoka hiyo siku alikuwa anasumbuliwa sasa na mwili,